Lako nani? Unaumwa nini?
Patrice Filemoni.
Niangalie. Unaumwa nini bwana?
Mimi ni Patrice Filemoni kutoka Rombo.
Ehe. Ehe.
Mimi ni matatizo yangu naumwa mgongo.
Nini?
Matatizo yangu naumwa mgongo na kifua kinavuta
Ehe. Muda gani imekutesa?
muda mrefu sana.
Haya, yafikiria kwa mwisho mwisho bwana. Sekunde chache nikikugusa kuisha. Uamini. Nyosha mikono, niangalie, usiniogope.
Siogopi.
Nyosha mikono juu. Pastor Patrice.
Patrice Filemoni Orio kutoka maeneo ya Rombo.
Usiogope. Mzimu mwachie haraka. We babu wa kizazi cha tatu, mwachie Patrice. Mwachie haraka. Nataka nyota yake haraka. Achia pumzi yake. Wewe ulikuwa masikini na wewe unataka awe masikini asifanikiwe. Na wale wengine wote ninawalipua. Mwachie haraka. Nafsi yako ninawanyang'anya, ninapasua jeneza kwa damu ya Yesu na kuchoma damu ya Yesu. Fungua macho yako Patrice. Usiogope. Ngoja moyo unalitengenezwa, sawa? Ikipua imechana chana, sawa? Usiogope. Napitisha mkono, tengeneze kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mgongo wako na kurudishia nguvu zake kwa damu ya Yesu. Walikulaza kwa njia ya mgongo kama maiti. Na usafisha kwa damu ya Yesu, naondoa na sanda. Naondoa na sanda Bwana. Sasa ukaishi na wale wengine wanaokufanyia mambo ya ajabu wa kutoka kafara, na wao nawaangamiza. Na pamba zote walizokulisha, fungua kifua. Meza. Usiogope. Utakuja hata kukohoa, utakohoa kitu cheusi sana, usiogope. Hata kama sio sasa hivi, hata kama nyumbani nitaka kuta, usiogope. Ni kitu ulichokuwa umelishwa, ila haina nguvu. Itatoka tu kama uchafu, nimeshakiharibu. Na kutamkia upumue vizuri, na kitovu chako na wanyang'anya, na kuvua kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Uwe huru. Uiname na kusimama, uiname na kusimama. Vitu vingine nitaomba baadaye. Naelewa huko mambo sio mazuri. Sawa? Hayo ni baadaye. Hapa ni afya na sura yako kwa damu ya Yesu. Na miaka yako 7 na kurudishia kuishi tena. Jiangalie kifua, angalia mgongo kama inauma tena.
Nimeachia
Umeachia. Ngoja, wewe una hasira. Pumua. Vipi pumzi?
sasa.
Iko fresh. Itakuwa njema. Mengine baadaye, sawa? Anjo mama, muda umekwenda, bado kule nyuma. Siogope. Bibi, naitwa nani mama?
Naitwa Francisca.
Bibi unaomba nini?
Na matatizo ya macho hayaoni. Moja alioni kabisa, ili nilikuwa ninaona, nimefanyia operation mara mbili haikutoka sawa. Bado nakuwa na wasiwasi.
Hauna amani.
Upande wa moyo unaniuma hapa vizuri.
Unatoka wapi mama?
Natokea Sakina.
Nyosha mkono. Acha tu nikuombee, unajua vingine acha nibebe mimi kama mimi. Sawa? Nyosha mkono. Baba, asante, ninaondoa mauti. Nafsi yake ninaifungua, na yule anayenizuia nisimfungue ninamlipua. Nafuta magano kwa damu ya Yesu iliyo ya pesa. Kuku waliowachinja kwa waganga ninalipua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila aina ya vifungo kwa damu ya Yesu ninawanyang'anya nafsi yake na roho yake kwa jina la Yesu, naitamkia uzima upya kwa jina la Yesu. Ilipochafuliwa jicho hili nalikomoa na kulisafisha, nalitamkia sasa likaone kwa jina la Yesu. Na jicho hili nalitamkia sasa likaone mwanga kwa damu ya Yesu. Magome yote na magamba ninayatoa kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu. Na kutamkia kuanzia sasa uone.
Nguvu ya kuona mbali, nguvu ya kuona karibu, na amani kwenye moyo wako. Nao wanaokushuhudia, kuna kitu walifunga hapa, mizigo, na ikata kamba kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Na miguu naitamkia nguvu, siogope. Kisha angalia sasa, angalia kwa macho yako. Eh? Eh?
Naona.
Haitoi sauti. Eh? Unaona kabisa?
Naona.
Mwambie Yesu asante. Haleluya. Nyosha mikono. Usiogope. Ninaona hata vile wengine wanataka kuniambia hujui, mimi naona vingine hata sikwambii. Nilikwambia sema Mungu nichague. Sema Mungu fanya ndiye doctor specialist. Wengine wanaweza kujiona kitu fulani ni kigumu tumboni, sio ngozi yako, wamevaa ngozi ya fisi. Wewe unaona tumbo tu limekuwa gumu. Nyosha mkono. Yeye ni baba yako ana uchungu na wewe, sawa? Nyosha. Baba asante, funga macho. Asante Baba, katika jina la Yesu ninawakomboa watoto wako kwa damu ya Yesu. Ninawachomoa walioshikiliwa na mizimu, waliolishwa na vitu na mapepo. Majini, mapepo, achilia watoto wa Mungu. Achilia kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila magonjwa kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu ninakata kamba za kuwashikilia kwa jina la Yesu. Damu zinazotoka na zikausha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwachie haraka. Mwili wote ninaukomboa na kuusafisha na kuutakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mapepo mliosalia ndani na wafyeka mkiwa mtoto mnaofuatilia. Na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na waonyesha damu ya Yesu, ninawalipua kwa damu ya Yesu. Huyu si wa kwenu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Baba nakutukuza. Ngozi ya fisi toka kwenye tumbo lake. Toka! Huyu ana ngozi ya fisi. Huyu ni fisi yuko ndani yake kabisa. Sinasikia fisi wanaenda kuanga usiku. Mwana wa Mungu amechukuliwa, amewekewa fisi ndio yuko ndani. Huyu fisi na ataingia kama fisi. Lia, toa sauti yako. Fisi huyo. Unaona fisi hiyo? Unaona fisi? Eti anaishi ndani yake. Na wewe nikubali kitu iishi ndani yako? Kama mbaya iwe mbaya. Haya, fisi huyo, maiki iko wapi bwana? Leta. Jamaa naogopa tena. Haya. Fisi huyo. Hey, ita wenzako, niwaue wote. Utaipata leo na kukata kisu. Haya, tembea kama unavyotembeaga. Kuna mtu anaweza kaitwa mchawi, kumbe sio mchawi, amevalishwa vitu vya kichawi. Yaani aliposema tunaona tumboni ngozi ya fisi, naona mgongo wa fisi umekaa hapo. Aya, kasema hii nini leo hii kali kweli toka nimeanza huduma. Lakini tunaona kweli huyu atafanikiwa? Eti fisi. Fisi anakula mfupa. Maisha yake yatakuwa ni magumu huyu. Unaona? Tunaona fisi hiyo? Lakini mwanadamu amefanya kuwa fisi. Mwachie haraka. Nakwambia toka kwenye mwili, toka haraka. Toka nakupiga shoti. Toka. Naomba. Tatoka tu leo bwana. Fungua mdomo. Yuko fisi, yuko nyoka. Yuko fisi, yuko nyoka. Sasa naona ulimi. Naona ulimi. Eh? Naona ulimi. Nyoka huyo sasa. Wanaishi ndani ya nani? Ya mtu. Na mwingine yuko kwenye mto wake, ninamchoma kule nyumbani kwa damu ya Yesu. Lakini wanadamu wamemwekea eti ndio nyumba ya nyoka. Nyumba, mwili wako ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kweli kama na mke na mume watapataeleweka?